12 itakuwa ni tukio kubwa sana kwako, Mungu akiweza kulinda kwenye ndoa yako takatifu. Katika safari yako hiyo, cha kwanza na kutaarifu mwanangu, kwanza mtangulize Mungu mbele, mambo mengine baadaye. Utakapokuwa unaishi na ndoa yako, swala lote likifika kwenye mlango yako, mtangulize Mungu kwanza, mambo mengine baadaye. Utaenda kuona vikwazo vingi sana ambavyo huwa vipo na huwa vinatokea. Uvilinde sana, vilinde sana kwa imani, kwa maombi. Itakapokuja jambo litakuwa zito, fanya maombi, Mungu atakusimamia, utatoboa. Wasikilize wakubwa, wadogo, ndugu zako, upande wa kina mama, upande wa kina baba, upande wa kule ukweni, uwe nao jirani katika kazi yako. Usiwabeze wala nini. Sisi wazazi tumeshachoka. Jinsi unavyokulinda sisi wazazi wako huko, ndivyo ukawalinde sana wale wazazi wa kule upande wa pili, na kuwaheshimu na kuwalinda nafsi yako. Mwisho sina la kusema, naomba.